Mzee Kamwe huyo.
Kuiangalia Young Africans katika siku ya wananchi. Ni nini kimekushawishi mpaka kufika hapa
Waite.
Mwanangu amenishawishi ije kuangalia timu yake. Ameniambia mzee, njoo angalia timu. Na kwa mara ya kwanza leo nimekuja kuangalia timu ya Yanga kwenye Yanga Day.
Na imekufurahisha kwa namna gani?
Nimefurahi kwa mlivyoandaa, eti mlivyoandaa, walivyoandaa, nimefurahi sababu wamejaribu kukopi na kupesti, japo kuna vipengele vimewashinda, lakini ndio maisha yamesonga.
Wamekopi nini na wamepesti nini na kipi kimewashinda?
Wamezima taa. Wakaona labda wakaondoa tu ile madudu ya uwanjani, wakaona wameweza. Wakaona labda wasiwashe taa, wasiwashe tochi kwa kuzima taa, wawashe tochi taa zikiwa zinawaka, wamekopi. Wameona wasiingie na watu wa mazombi kama walivyodai mazombi, wameingia na watu waliovaa nguo za dukani, wamekopi.
Pengine mdogo mdogo tutakuona Young Africans mzee Kamwe.
Yaani nikifa labda ndo watakuja kunizika watu wa Yanga. Lakini nikiwa hai siwezi kuwa Yanga. Na hata kuja kwangu leo Yanga sio kama mimi nimekuwa ni Yanga. Narudia tena. Na ndio maana niliona nisivae shati la nyumbani la kawaida, ningeonekana kwamba kuna makucha, nimekuja na shati yangu. Ila nimeogopa kuja na ya mpya, wangeweza kuniibia.
Wangeweza kuibia. Kwamba Yanga ni wezi?
Ile material sio ya kawaida, hawaiwezi.
Lakini tutakuwa tunaona kitu material yameendelea, yameenda
Hebu itafute material
Hii hapa,
zimetengenezwa na kampuni gani?
Baba semaji.
JSM na kampuni ya kutengeneza nani?
JSM na kiwanda ndio. JSM boss kubwa sana.
Ya ngapi duniani?
Na kiwanda.
Mzee Kamwe, umeiona Young African leo? Wachezaji wake ambao wamesajiliwa na ambao walikuwepo wamecheza kwa pamoja. Unaona ni Yanga namna gani? Pia ni Yanga ya ushindani kwenu nyinyi?
Kwanza kabisa hilo swali naomba kujibu kwa uwepesi. Nimeona wachezaji wawili wa maana.
Nani na nani?
Katika watu waliosajiliwa. Aliyefunga goli Ekua.
Ekua.
Celestine Ekua.
Na kuna mwingine simkumbuki, siwajuagi majina maana siwafuatiliagi sana.
Dumbia au yupi?
Siwakumbuki sana, naweza nikasema huyo huyo kumbe sie. Lakini nimeona wachezaji wawili.
Kwenye first 11 yote.
Siwezi kumtaja yeye sababu sijajua ni yupi, lakini nimeona wachezaji aliyefunga goli na kuna mwingine ambao wameonyesha kabisa wataingia kwenye mfumo wa Yanga haraka sana, tena mapema mno. Lakini hao wengine kama uchezaji ndio huu, kocha fiki Christmas.
Pengine huoni dalili kwamba kwa jinsi ulivyoona kikosi cha leo maendeleo mateso yataendelea katika ukumbi wa Simba pale?
Jumamosi nilivyo, Jumanne nilivyoona timu yangu, nilihisi kwamba itapata mateso.
Jumanne,
Lakini nilichokiona leo ni 50 kwa 50. Kama uchezaji ndio huu, ni 50 kwa 50. Kama wameficha makucha ili wayafungue siku ya tarehe 16, ndio naweza nikaongea. Kama nilivyosema kwa Simba, kama uchezaji ndio ule, tuna safari ndefu kuifunga Yanga. Lakini kama wameficha makucha yao, tuna 50 kwa 50.
Pengine kuwa amekutazamisha kwa namna gani?
Kwanza ni mpambanaji. Pili, inaelekea ile ni mpita njia. Ni kwamba amekuja kuonyesha kiwango chake ili asonge mbele. Sababu anacheza kwa ajili ya timu, hachezi kwa ajili ya uwanja wala hachezi kwa ajili ya timu.
Ni kitu gani kimekufurahisha zaidi siku ya leo?
Kukopi na kupesa.
Hicho tu.
Ila kitu ambacho nimekipenda kwa Yanga, kitu ambacho nimekipenda kwa Yanga ni kufanikiwa kupata leseni nani Hati ya kujenga uwanja.
Uwanja.
Kama kweli watakuwa na nia kujenga uwanja kama wanavyosema, hata Simba ina mpango inatakiwa iwe.